Madaktari hapa wamekuja kumhudumia mtoto wangu watatu watatu.
Mgonjwa wangu alipata kitu kinachoitwa cardiac arrest, na kwa maelezo ya kidaktari niliambiwa moyo wake ulisimama.
Kwa jina naitwa Priska Mwakalasi. Nimekuja na kijana wangu hapa hospitali ya Mount Meru. Sasa hivi inaitwa hospitali ya Rufaa. Huduma nimepata nzuri sana. Yaani sijategemea ni hali ilivyokuwa ya mtoto na sasa hivi. Kwa kweli namshukuru Mungu. Mimi kabla nilikuwa natibiwa sana hospitali za private. Kwa sababu ya nilikuwa nafikiri muda, kule nilikuwa naokoa muda. Japo kule ni gharama ndio, lakini nilikuwa najua kwamba nikija huku foleni ni kubwa, yaani nitapoteza muda mwingi, alafu labda matibabu yanaweza yakawa hayalingani na hospitali za private. Lakini kwa sasa nilicho experience ni tofauti. Hii ni mara yangu ya pili kuja hapa. Nilikuja mara ya kwanza hivyo hivyo kama emergency, na hata leo mtoto alipoanza kuumwa ni usiku, lakini sikufikiria kwenda hospitali nyingine yoyote. Niliwaza tu, nilisubiri tu kukuche nije. Japo nilipokuwa naongea leo na daktari akasema hata huo usiku ungeweza kuja ungehudumiwa. Kwa hiyo naona kabisa tofauti ni kubwa. Huduma nimepata yani mpaka mwenyewe nashangaa. Yani ilikuwa nafanywa ultrasound, nimepelekwa ultrasound. Madaktari hapa wamekuja kumhudumia mtoto wangu watatu watatu. Yaani vitu ambavyo mimi sijapata huko private, alafu nilivyokuwa najua hospitali ya serikali vile ziko. Yaani
Kwa majina naitwa Given Nehemia Mambali. Nilipata mgonjwa nikawa nimekuja naye hapa. Alikuwa na hali mbaya kiukweli. Alipokelewa vizuri sana pale emergency. Wale madaktari na wauguzi wa pale ni wazuri sana. Kiukweli nimeona wakifanya kila lililokuwa ndani ya uwezo wao kuhakikisha wanaokoa maisha yake. Mgonjwa wangu alipata kitu kinachoitwa cardiac arrest. Na kwa maelezo ya kidaktari niliambiwa moyo wake ulisimama. Lakini walipambana kadri jinsi Mungu alivyowasaidia na weledi wao na utashi wao wakaweza kusaidia ule moyo ukanyanyuka na kufanya kazi tena.
Mheshimiwa Rais alitoa kiasi cha shilingi milioni 400 kwa ajili ya upanuzi na ukarabati wa jengo la emergency medicine, jengo la wagonjwa wa dharura, na jumla shilingi milioni 691 laki tano na hamsini na nne zilitumika kununua vifaa kwa ajili ya jengo la wagonjwa wa dharura. Sasa uwekezaji huu umeongeza tija sana katika kuhudumia wagonjwa wetu. Tumekuwa na uwezo wa kuona wagonjwa wengi, lakini pili, kuwatibu kwa wakati na kuokoa maisha yao. Kabla ya uwekezaji huu, kuna baadhi ya wagonjwa ambao ilikuwa ni lazima tuwafanyie rufaa kwenda hospitali za kanda na taifa. Kwa mfano, wagonjwa ambao walikuwa wana mivunjiko ya mifupa mirefu hii tunasema, hawa tulikuwa tunalazimika, wagonjwa ambao walikuwa wanapata ajali na kupata shida ya ubongo, kichwa, hawa wote tulikuwa tunalazimika kuwapa rufaa. Wagonjwa ambao walikuwa wanapata kiharusi, hawa wote tulikuwa, lakini sasa hivi ninavyowaambia wagonjwa wote tunawatibu hapa hapa.
Yaani binafsi yangu mimi ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Mnafanya kazi nzuri sana, kazi ambayo Mungu ndiye anaweza akawalipa. Wakati mwingine sisi tunaweza tusione, na wakati mwingine maneno yanaweza akawa mengi sana mtaani, lakini tunapokuwa tumekuja na kujionea wenyewe ndio tunaona tofauti iliyopo. Kiukweli kazi yenu ni njema, Mungu awabariki sana na msizimie moyo. Atakayewalipa ni Mungu yeye mwenyewe.
kwanza nitoe shukrani kwa Mama Samia, Mheshimiwa Rais, kwa sababu ukiangalia hiyo hospitali ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi majengo ni mengi, yamejengwa, yameboreshwa na huduma imeboreshwa sana. Lakini pia nishukuru Wizara ya Afya. Ina maana kupitia Wizara ya Afya ina maana wanakuwa wanapeleka maelezo kwa mama kule kwamba kuna hiki kinapungua na nini. Najua maboresho haya yanaweza siwe huku tu Arusha, yanaweza yakawa pia na mikoa mingine. Kitu kingine, hospitali ya Mount Meru kwa kweli mimi nawashukuru. Mimi nimefurahi, nashukuru.
Na unajua wanasema ukipata huduma nzuri una uhakika na matibabu, una uhakika na mgonjwa atapona. Yaani mpaka hapa nipo nimerelax, najua kabisa mtoto wangu atapona.